Safari ya matumaini. Tunashukuru Mheshimiwa Msukuma anajaribu kuja kujiunga nasi, lakini kwa hali ilivyo sasa tutamuomba tu aje na gari kwa sababu hali ilivyo haitoweza kushuka. Lakini Mheshimiwa Msukuma, mwenyekiti wa CCM wa Geita, ni huyo hapo juu, angependa kuja kujiunga nasi. Safari ya matumaini. Tanzania oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, mwenyeji wetu siku hii ya leo. Wapo waheshimiwa wengi ambao wanapenda kupata nafasi ya kuzungumza, lakini kwa sababu muda wetu ni mchache na tunaonekana kwenye televisheni ambayo muda wake pia unabana, naomba nitoe nafasi ya dakika moja moja ya salamu kwa niaba ya wenyeviti wa CCM mikoa. Namwomba Mheshimiwa Bora Afya, na kwa niaba ya WANEC nitamwomba Mheshimiwa Aweso wa Pangani, na kwa niaba ya waheshimiwa wabunge nitamwomba Mheshimiwa Kangi Lugola akazungumza kutoa salamu kwa dakika moja moja. Mheshimiwa Boravia, kwa niaba ya wenyeviti wa CCM wa mikoa.
Naam, ni mwakilishi wa wenye viti wa CCM wa mikoa Bora Alvia ndio huyo anaongea hapo.
CCM oye oye!
Bora Alvia ni mwenyekiti ni mwakilishi wa wenye viti wa CCM wa mikoa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Anaonekana hii ni baadhi ya watu wako juu ya majengo ambayo yanazunguka uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta hapa Arusha, lakini hawataki kupitwa na tukio hili, wako juu.
Mbili za tosha, mbili za tosha.
Helikopta naisikia imembeba mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita Joseph Kashaku maarufu Msukuma, ndio hiyo inapita hapo.
Mheshimiwa ndugu Lowassa,
Naam, hii ni helikopta maalum iliyombeba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita Joseph Kashaku Msukuma maarufu huyo.
Naomba tutoe nafasi kidogo. Huyo ni Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita Msukuma,
Naam, imetua pale.
amekuja Arusha tayari kuanza safari ya matumaini.
Helikopta ile imetua pale, unaiona. Imembeba Joseph Kasheku Msukuma, mwenyekiti mmoja kati ya wenye viti machachari kabisa Chama cha Mapinduzi akitokea mkoa wa Geita. Chopa imetua kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta hapa katikati ya shughuli ikiendelea, na
CCM oye! Mheshimiwa Lowassa,
inafunguliwa mlango pale. Yuko humo rubani mahiri kabisa, rubani mahiri kabisa yule ameitua katikati ya umati huu wa watu.
mimi napenda kusema hivi kwamba
Hii ni kuonyesha kwamba huu ni umahiri mkubwa wa rubani huyu wa helikopta ambayo imembeba Joseph
imani inaongezeka kwa binadamu kutokana na kusikia au kuona.
Kasheku. Lakini wakati huo Bora Arvi, mwakilishi wa wenye viti wa CCM.
Kwa hivyo sie sote hapa kwa niaba ya wenye viti wa mikoa tumekuja kuja kusikiliza imani yako leo unayotoa kwa wananchi wa Tanzania.
Tumsikilize.
Baada ya kusema hayo, na kutakia kila la kheri, safari yako ya matumainio yende vizuri, tufikie sote tuliko nuia. Asanteni sana kwa kusikia.
Naam, chopa naye anaondoka.
Asante sana Mheshimiwa Bora Afya.
Wakati huo Bora Arvi anamaliza.
Naomba kwa niaba ya WANEC nimkaribishe Mheshimiwa Aweso kutoka Pangani.
Naam, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Pangani, ndugu Aweso, kijana bado ndiyo anakuja kuzungumza, na baadaye atakuja Kangi
Mheshimiwa Aweso, karibu sana kutoka Pangani, ambaye atafuatiwa kwa niaba ya wabunge Mheshimiwa Kangi Lugola.
Arusha oye!
Lugola ambaye ni mwakilishi wa bunge. Tumsikilize Aweso.
Watanzania safi! Edward Ngoyai Lowassa, bomba si bomba! Safari ya matumaini, Safari ya matumaini. Mheshimiwa baba yangu Edward Ngoyai Lowassa na wazee wangu na waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana na wananchi wa Tanzania, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Jumaa Hamidu Aweso, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutokea wilaya ya Pangani, lakini nimesimama hapa kwa ajili ya kuwakilisha wananchi wote wa Chama cha Mapinduzi. Sina mengi ya kusema, lakini sisi wananchi tunasema kwamba katika safari hii ya matumaini hatutomuacha baba yetu Edward Ngoyai Lowassa mpaka kieleweke. Arusha oye! Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante sana Mneki Aweso kutoka Pangani.
Mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kutoka Pangani.
Kwa niaba ya waheshimiwa wabunge, naomba sasa nimkaribishe kwenu Mheshimiwa Kange Lugora.
Sasa ni zamu ya wawakilishi wa wabunge Kangi Ligola. Kangi Ligola ni mbunge wa Mwibara kule Bunda, ndiye anayekuja sasa kuzungumza kwa niaba ya wabunge waliowasili hapa na askari polisi mstaafu Kangi Ligola. Na tumsikize Kangi Ligola.
Safari ya matumaini oye! Tanzania oye! Lowassa oye! Lowassa jembe si jembe! Lowassa jembe si jembe! Ndugu wa Tanzania wenzangu ambao mko hapa na Watanzania wote ambao mnafuatilia vyombo vya habari, ninayo mambo machache tu ya kuambieni na ninaomba mniamini na ninaomba mnisikilize. Edward Lowassa huyu mnayemuona ni mbunge mwenzangu, na kwa niaba ya wabunge wenzangu nasema machache juu yake. Edward Lowassa nimemfahamu miaka 5 sasa. Nchi yetu tulipofika tunahitaji rais ambaye ni Lowassa, ndiye atakayetuvusha. Nataka niwaambie watu wa aina ya Edward Lowassa hawazaliwi kila wakati, hawapatikani kila mahali. Leo tumempata Edward Lowassa, anatoka Monduli, atakuwa rais wa nchi hii.